Bwana anajua ya kwamba katika nyumba yake jioni ya leo watu wataleta matatizo ya ndoa zao. Bwana ataleta changamoto za biashara zao. Bwana anajua ya kwamba wanafunzi wataleta masomo yao. Bwana anajua ya kwamba akina mama wataleta familia zao. Ndiyo maana jioni ya leo nakutia moyo, hauko hapa kwa bahati mbaya. Haleluya.
Amen.
Unajua jioni ya leo ni salama kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ninajifunza katika Biblia inasema, Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Twende nyumbani mwa Bwana, maana nyumbani mwa Bwana waliokuwa wagonjwa Bwana aliwaponya, waliokuwa hawawezi walipoingia nyumbani mwa Bwana waliondoka na furaha ya kwamba muacheni Bwana aitwe Bwana, yeye ni Mungu wala si mwanadamu, na alikuwa nina njaa akanitendea muujiza. Simseme amina.
Amen.
Jioni ya leo hauko hapa kwa bahati mbaya. Jioni ya leo kuna sababu ya Bwana kukufanya uwe hapa jioni ya leo. Haleluya. Usikubali kutoka miguuni pa Bwana ukiwa kama ulivyokuja, usikubali, maana hii nyumba inaitwa nyumba ya sala kwa watu wote, na kila wanapokuja hapa Bwana anasubiri watu wake wamimine mioyo yao. Haleluya. Usiridhike tu kila wakati unasikia watu wakisema jamani, na ushuhuda. Haya, tuambie ushuhuda. Siku moja niliomba nikiwa madhabahuni, Bwana akajibu maombi yangu. Unakuwa wa kusikiliza visa vya watu. Jioni ya leo Bwana akupe kisa chako. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana akupe kisa chako ya kwamba na mimi nilipokanyaga nyumbani mwa Bwana, nilipokuwa nina changamoto, Bwana alibadilisha changamoto zangu. Bwana alibadilisha misiba yangu. Bwana alinipa jina jipya. Nilikuwa mtu wa kulia, amenipa sababu ya vicheko. Nilikuwa sioni njia, Bwana amefanya njia mahali pasipo na njia. Nilikuwa ninaona giza, Bwana amefanya nuru maishani mwangu nilipoingia nyumbani mwa Bwana. Neno la jioni ya leo lina kichwa kinachosema mapambano yanapokuwa makali, jipe moyo atakupigania. Haleluya. Mapambano yanapokuwa makali, jipe moyo atakupigania. Yesu aliomba ombi hili, Baba, siwaombi watoke ulimwenguni, maana ulimwenguni kunayo dhiki, lakini katikati ya ulimwengu, Bwana uwasaidie. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ndio maana jioni ya leo somo hili litakutia moyo ya kwamba katikati ya mapambano jipe moyo, yupo Mungu atakaye kupigania. Unajua Mungu alipokusudia kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, Mungu alijipanga. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kipindi kirefu cha miaka 400 watu wake wakiteseka jangwani, ni kana kwamba wanasema mbona Mungu ametusahau, mbona Mungu ametupotezea? Miaka 4 utumwani, miaka 4 ya shida, miaka 4 ya mateso, mbona Mungu ametusahau? Jioni leo nitakutia moyo, halali wala hasinzii wala hakusahau. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza kukupotezea, lakini Mungu hawezi kukupotezea. Wanadamu wanaweza kukusahau, lakini Mungu hawezi kukusahau. Usilie na kunungunika, kwa nini Mungu mimi? Mbona msiba huu umedumu kwa muda mrefu? Mungu hakupotezei, Mungu hakusahau. Anaitwa Mungu wa wote wenye mwili. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, wakati fulani Mungu ameruhusu tupite kwenye changamoto fulani ili zituimarishe kuwa watu wa maana, watu wenye ushuhuda ya kwamba Mungu anaishi. Haleluya. Badala ya kulia katikati ya changamoto, jipe moyo, atakupigania. Maana baada ya muda mfupi wa mambo ambayo umeyaombea kwa miaka nenda rudi, ni kana kwamba imani yako inapotea. Biblia inasema mbeba maono hafi mpaka atakapoona maono yale. Haleluya. Haleluya. Hata kama umeomba kwa miaka 10, umeomba kwa miaka 20, umeomba kwa mwezi mzima, kwa kufunga, kwa kukesha, umeomba kwa namna zote, nataka nikutie moyo, hakuna ombi uliloomba ambalo lilidondoka chini Mungu asilisikie. Haleluya. Hakuna ombi hata moja ambalo umeomba nyumbani mwa Bwana, Bwana akaacha kulisikia. Hakuna. Na hakuna ombi ambalo jioni ya leo Bwana atalisahau tangu ulipomwamini na ukaanza kuomba. Unaweza kuulizwa ya kwamba mwaka jana uliombea kitu gani ukasahau ya kwamba uliombea kitu gani, lakini ana taarifa za maombi yako yote. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alipokusudia kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, jambo la kwanza alijipanga kuwalisha njiani. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mungu alipoanzisha safari ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, jambo la kwanza akasema, nitajipanga kuwa baba, kuwa mama wa kuwalisha wakati wa mchana, wakati wa usiku. Akawa pamoja nao katikati ya jangwa. Mungu aliwapa mana katikati ya jangwa, Mungu aliwaonyesha maji. Mungu alijipanga kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Haleluya. Sikiliza jioni ya leo, Bwana anapoanzisha safari katika maisha yako, ni hakika ya kwamba amejipanga kukuhudumia. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa siku utafika kileleni mwa safari yako kwa ushindi. Usiogope, ni kweli katikati ya safari yako kuna changamoto, kuna jangwa, kuna jua, kuna upepo mkali, lakini anasema niko pamoja nawe. Haleluya. Unajua jioni ya leo ni furaha na amani kupita katikati ya dhiki ukiwa pamoja na Mungu.
Amen.
Ukiwa na Mungu unaweza kucheka katikati ya vilio. Haleluya. Unajua ukiwa na Mungu katikati ya kuugua, wengine wanaposema hivi atapona, mbona ni kana kwamba ugonjwa unambeba. Wewe mgonjwa unawaambia watu msiogope. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Msiogope. Wakati wanasema, watu wanasema sasa maisha yake yatayumba, maana badala ya kupata faida amekuwa akipata hasara, atayumba. Wewe unawatia watu moyo, unawaambia msiogope. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana katikati ya dhiki ukiwa pamoja na Bwana, mwisho wa dhiki hiyo ni ushuhuda unaodumu milele na milele. Tuseme amina. Sikiliza jioni ya leo, miongoni mwa watu waliopita katika dhiki na wakamtukuza Mungu kwenye dhiki zao ni pamoja na Ayubu. Bwana alipoanzisha safari ya ushuhuda ambao amekusudia uandikwe katika vizazi vyote, Ibrahimu alivumilia akasema, ndiye Bwana, nikiugua habadiliki, yeye ndiye Bwana, nikilala njaa, yeye ndiye Bwana, nikikosa fedha, yeye ndiye Bwana, ndoa yangu ikiwa kwenye shida, yeye ndiye Bwana. Ibrahimu akamtukuza Bwana wakati wote. Usifikiri ya kwamba mambo yanapokuwa magumu Bwana amekuacha. Haimaanishi ya kwamba amekuacha. Wakati fulani Mungu anahitaji maisha yako yawe somo kwa watu wengine ya kwamba yupo Mungu mbinguni. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia uzoefu fulani usiseme au nimeasi mahali fulani. Hebu mwambie Mungu, nifundishe hekima ya kuliona kusudi lako katikati ya changamoto hii. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichofanya Ayubu. Bwana, nifundishe kuona kusudi lako katikati ya changamoto hii. Unajua wakati fulani Ibrahimu ni kana kwamba anakatishwa tamaa ya kwamba hutaweza kufika kilele cha safari hii. Ayubu anasema, ninamjua yeye ninayemtumikia, ninamjua vizuri yeye ninayemtumikia, maana aliyeanzisha safari mioyoni mwetu ataitimiza. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya watu waliokuzunguka wanapokatisha tamaa ya kwamba hautatoboa, nataka nikwambie jioni ya leo, waambie Mungu ninayemtumikia anaishi. Haleluya. Kuna watu wengi leo wameliacha kanisa kwa sababu ya kuambiwa hapo ulipo hutatoboa. Wengi wameliacha kanisa. Wengi wametoka miguuni pa Yesu baada ya kuambiwa hapo kanisani hakuna Mungu ajibuye kwa maombi, Mungu ajibuye kwa maombi, anapatikana kwa Mwamposa, anapatikana kwa Jeodevi. Watu wameenda huko kwa wingi wakamwacha Mungu wa kweli. Lakini anasema mimi ni yule yule ambaye nimekuwa pamoja nawe katika dhiki yako na niko tayari kujibu maombi yako. Haleluya. Mara ngapi tumeondoka miguuni pa Yesu kwa sababu ya kuona ya kwamba amechelewa, hajibu kwa wakati. Sikilizeni, hekima ya Mungu haichunguziki kwa mawazo ya kibinadamu. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana jioni ya leo Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuliona kusudi la Mungu ndani yenu. Macho ya mioyo yenu yapate kutiwa nuru. Kwa hivyo Mungu alijipanga kuwalisha wana wa Israeli. Lakini jambo la pili, alijipanga kuwapigania. Haleluya.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua ya kwamba katika safari ya wana wa Israeli mbele yao yapo mataifa ambayo yalikuwa ni mwiba na tanzi kwa taifa hili. Mungu akasema, nitatangulia mbele yao kuwapigania watoto wangu, maana jioni aliyosikiliza, vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Haleluya. Unapopitia vita yoyote katika maisha, jitangazie kwa imani, hii vita sio ya kwangu, ni ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia vita mbaya ya uchumi, sema hii vita sio ya kwangu, hii vita ni ya Bwana, maana yupo Bwana anayesimama upande wa watu wake ili awapiganie. Tuseme amina.
Amen.
Tuseme amina.
Amina.
Na ndio maana jioni ya leo na kualikia Mungu anayesema mimi ni jemedari wa vita, ninayekutazama na kukuchunga kama mboni ya jicho langu. Haleluya. Anasema awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho la Bwana. Maana jioni ya leo Bwana ametuchora katika viganja vya mikono yake, anatujua kwa majina yetu. Yesu anayejali. Haleluya.
Amen.
Anayejali, anayejali, hawi mbali nasi. Wakati fulani mume wako anaweza kuwa mbali nawe, mke wako anaweza kuwa mbali nawe, mtoto wako, ndugu zako wanaweza kuwa mbali nawe. Wakati fulani mume wako kuna mahali hawezi kwenda na wewe. ICU unaambiwa mama, haya stop, huku hautaingia na mume wako, ataingia mume wako peke yake na madaktari. Yesu anasema mimi ni Mungu nisiyezuiwa na mazingira, nitaenda na wewe mahali popote. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema sifa yangu mimi silali wala sisinzii, mimi ni Mungu pamoja nawe. Lakini jambo la tatu, Mungu alijipanga kuwa nguzo ya moto, alijipanga kuwa wingu wakati wa mchana. Na hii nguzo ya moto ilifanya maajabu wakati wa usiku, kwa kuwa Mungu alikuwa amejipanga kuwaongoza watu wake jangwani. Wakati wa usiku jangwani pana upepo mkali, wakati wa usiku jangwani pana baridi kali. Yesu aligeuka akawa nguzo ya moto ili awe joto kwa watu wake. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unaposoma vizuri habari ya kitu hiki, wana wa Israeli walijifili ni kana kwamba mzazi amempakata mtoto katika mikono yake. Vile ambavyo mtoto anasikia joto la mama yake akiwa mikononi, ndivyo ambavyo Israeli walijisikia wakati wa usiku, maana nguzo ya moto iliwafariji kwa joto jepesi lenye upendo. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini nguzo hii ya moto usiku iliwasaidia sana, kwa sababu ilifukuza wadudu wabaya, ilifukuza nyoka na nge katikati ya safari hii. Nguzo ilifanya kazi hiyo. Lakini jambo la pili lingine, wakati wa mchana Mungu aliwaongoza kupitia wingu. Ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu anawalinda watu wake kwa malaika maelfu. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nguzo ya wingu, wingu la mchana lilimaanisha ya kwamba Mungu anawalinda watu wake kwa maelfu ya malaika. Ninakumbuka kisa cha mtu fulani anaitwa Gehazi akiwa na Elisha, wakati maadui wamejaa nje. Gehazi anasema, oh Bwana wangu, ole wetu, maana nje si salama, maadui wapo wa kutosha. Katikati ya vita, jipe moyo, atakupigania. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kumjua Yesu, kumfahamu Yesu inaleta maana katika maisha haya yaliyojaa dhiki, yaliyojaa changamoto. Kumjua Yesu. Unajua wakati wengine wanasema haiwezekani, wanaomjua Mungu wanasema inawezekana. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana. Na jioni ya leo nitawatia sana moyo. Futa misamiati miwili kwenye maisha yako ili ufanikiwe kiroho na kimwili. Jambo la kwanza, acha kusema naogopa. Nafanya nini jamani? Naogopa. Biblia inasema Mungu anachukizwa na waoga, na waoga hawataingia wapi?
Mbinguni.
Kila kitu wewe naogopa, naogopa. Kuanzisha biashara naogopa nitapata hasara. Kufanya hivi naogopa. Mungu anachukizwa na watu wanaosema naogopa. Lakini jambo la pili, Mungu anachukizwa na wanaotumia msamiati haitawezekana, haiwezekani, haiwezekani. Kujenga nyumba kwangu na maisha haya haiwezekani, haiwezekani. Wakati Biblia inasema tunayaweza mambo mangapi?
Yote.
Jamani, mambo mangapi?
Yote.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hivyo Gehazi alipoona akasema, oh, naogopa, haiwezekani kuwa salama. Biblia inasema Elisha akaingia ndani akamwomba Bwana akasema, e Bwana, wewe ni Bwana wa majeshi unayesimama upande wa watu wako, na kushukuru kwa sababu nje pana maadui, Lakini kwa sababu ya hofu ya Gehazi, mfumbue macho aone ya kwamba uko pamoja nasi. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fumbue macho Gehazi. Gehazi akafumbua macho akaona wingu la malaika wakiwa wameshika panga za moto tayari kuwatetea. Nataka nikwambie, unapoona dhiki, ona malaika waliozunguka dhiki yako. Muda si mrefu dhiki yako itakoma.
Amen.
Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wamama waliojielewa hawapeleki ndoa zao kwa waganga wa kienyeji, hawaendi kufanya mambo ya ajabu. Wao wanachofanya ni kumlilia Bwana. Ndio nabii anasema hakuna ombi atakaloomba mama kwa ajili ya familia Mungu asilisikie. Akina mama, halo halo, hakuna ombi ambalo mama wa magadirisho ataliomba kwa ajili ya familia Mungu asilisikie. Kwa nini? Biblia inasema, mama akiomba wakati wote anamaanisha. Na mzigo wa familia anayejua kuubeba vizuri na kuupeleka kwa Yesu sio mwanaume, ni mwanamke. Ili unielewe vizuri jioni ya leo, Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha nani? Jamani, humfurahisha nani?
Babaye.
Jamani, humfurahisha nani?
Babaye.
Babaye. Lakini mwana akiwa mpumbavu ni mzigo kwa nani?
Kwa mama.
Ni mzigo wa nani jamani? Yaani anayefili maumivu na kumtafuta Mungu kwa bidii ni mama katikati ya dhiki.
Kwa mama.
Ndio maana jioni ya leo tunawaelekeza mahali sahihi. Mama, ukiomba jambo lolote kwa ajili ya familia yako Mungu anasikia. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati baba ameenda kazini, panga mipango ya kumwombea, maana ukiomba lolote Bwana anasikia. Haleluya. Mambo yakiwa magumu kwenye familia, tunarudi na kumuuliza mama, mama, unatumia muda kuomba? Ni mara ngapi unaomba kwa siku? Sasa kwa kuwa Mungu alijipanga kuwapigania katikati ya safari, wana wa Israeli waliona amani, maana safari ilikuwa shwari. Lakini mambo yalibadilika pale ambapo Mungu aliruhusu moyo wa Farao ubadilike na kusema, nitawafuata wale ambao wamekuwa watumwa wangu kwa miaka nenda rudi, nitawafuata niwarudishe. Israeli walipoona maadui wanakuja wakiwa wameshika panga, wakiwa na farasi, wanauliza nani atakayetutetea? Vilio vinaanza kusikika, wanaume wanakimbilia watoto wao, akina mama wanakimbilia ndugu zao, wakitamani kujitetea, ni nani atakayetuokoa? Mara ngapi katikati ya dhiki umekuwa mtu wa kulia na mtu wa kunung'unika? Njoo pamoja nami kwenye Biblia, kitabu cha Kutoka sura ya 14. Tufungue Biblia kidogo. Kutoka sura ya 14. Tuanzie mstari ule wa 11. Waisraeli sasa wanaona maadui wanakuja nyuma yao. Biblia inasema wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Fungu la 13. Musa akawaambia watu, msifanye nini?
Siogope.
Jamani, msifanye nini?
Msiogope.
Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona. Simameni kiume, simameni hali mmejifunga, maana leo Bwana atawatendea muujiza.
Amen.
Nataka nikutie moyo jioni ya leo, simama kiume, jifunge kweli kweli. Jioni ya leo Bwana atakutendea muujiza ukiamini. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yale manung'uniko, vile vilio vya Bwana, mbona ni mimi tu, vile vilio mbona ni familia yangu tu, vile vilio mbona ni mume wangu tu, vile vilio mbona ni biashara yangu tu. Jioni ya leo Bwana anasema simama kwa imani, hali umejifunga kweli kweli, maana utauona mkono wa Bwana. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Utauona mkono wa Bwana. Musa anawatia watu moyo, msiogope. Hebu piga picha, ingekuwa ni wewe. Hamjashika silaha mikononi, zaidi ya watoto wenu wanaokuja nyuma yenu wana silaha za kutosha, na wanakuja kuwadhuru, aidha kuwaangamiza au kuwarudisha Misri. Hebu piga picha ya kwamba wewe ungetumia maneno gani muda huu kwa kiongozi ambaye amesema Bwana atatufikisha mwisho wa safari. Je, ungemtia moyo kiongozi ya kwamba usiogope Musa, imani yako ni imani yetu, ni kweli tutashinda? Mara kadhaa hata mambo ya kanisa tumeletewa na wengi wao wakaogopa na kusema hatuwezi. Si ni kweli eh? Michango imekuwa mingi kwenye kanisa hili, hatuwezi. Mchungaji anahubiri kwa bidii, simameni mkauone wokovu wa Bwana, tutashinda. Wengi wanasema haiwezekani. Ukisha kusema neno siwezi au kutamka naogopa, usilitumie, ni heri unyamaze kimya. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ningeeleza kwa kina habari ya siwezi na habari ya naogopa, jinsi ilivyo milango mikubwa anayotumia shetani kuhafifisha imani za watoto wa Mungu. Kuogopa. Biblia inasema fungu la 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo natamani kumtia moyo mtu fulani ambaye kwa kweli amesumbuka kwa muda mrefu, ambaye kwa muda mrefu amehangaika na jambo fulani, akijiuliza ni wapi nitapata msaada. Daudi akauliza swali hili kama ambavyo unajiuliza jioni ya leo, niende wapi nipate msaada? Niende wapi nipate kutatuliwa mambo yangu? Daudi anasema nitayainua macho yangu mbinguni, nione vile ambavyo Bwana atanitendea, maana huko ndipo msaada wangu ulipo. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni jioni ya leo, ukiamini inawezekana kwako. Ukiamini. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Bwana. Bwana anawataka wanaume na wanawake, vijana kwa watoto, watakaokuwa na imani ili kubadilisha taswira ya maisha yao. Imani, imani. Unajua, sikilizeni niwaambie watu wa Magadirisho jioni ya leo, hivi tulivyo sivyo Mungu alivyokusudia tuwe. Hivi tulivyo sivyo Mungu alivyokusudia tuwe. Mungu hajamuumba mwanadamu augue. Au Mungu ameumba magonjwa jamani? Mungu hakumuumba mwanadamu apate dhiki, apate shida eti kwa sababu ya kutafuta kitu cha kupeleka mdomoni. Ili unielewe vizuri ya kwamba Mungu amekusudia kututendea hayo yote. Anasema sikilizeni, habari ya mtakula nini, mtavaa nini, hiyo ni kazi ya Bwana. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, maana yote mnayoyasumbukia Bwana anao uwezo wa kuwatendea. Ili ujue ya kwamba wewe ni wa thamani na wa maana sana machoni pa Bwana, ndiyo maana ukaumbwa katika vilele vya uumbaji. Haujaumbwa siku ya kwanza, ya pili, au ya nne, au ya tano. Umeumbwa siku ya sita. Ikiwa na maana gani? Mungu aliumba vitu vyote kwa ajili ya mwanadamu. Vilipokamilika akasema vyote vinavyofaa kwa ajili ya mwanadamu viko juu ya nchi, juu ya uso wa nchi. Sasa nitamuumba mwanadamu. Mwanadamu alipoumbwa akakuta kila kitu ni chema machoni pake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni chema machoni pake. Jioni ya leo ni kwa njia ya maombi na kuamini tunaweza kubadilisha picha na taswira ya maisha. Haleluya. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili mambo yetu yaende, mipango yetu iende, tukue kiuchumi, tukue kijamii, tukue kiroho, ndoa ziwe na ustawi, amani irejee tena. Njia pekee watu wa Magadirisho ni kuomba kwa bidii. Sema amina. Kuomba kwa bidii, ili uelewe ya kwamba Mungu anasubiri ufike kwenye pointi ya kuomba kwa bidii. Biblia inaandika habari za shuhuda za watu waliokuwa na nyama na damu kama sisi, waliojaribiwa na Pita kwenye dhiki mbalimbali kama sisi, lakini walipoomba kwa bidii, Mungu alisikia maombi. Unasemaje mchungaji jioni ya leo? Eti ni kweli hata mimi nikiomba Mungu anaweza kusikia maombi yangu? Hivi alivyosikia maombi ya Eliya anaweza kusikia maombi yangu? Hivi alivyosikia maombi ya Hana aliyekuwa tasa anaweza kusikia maombi yangu leo? Ndiyo, anaweza kufanya hivyo. Soma pamoja nami kitabu cha Yakobo. Yakobo 5 fungu lile la 17. Aliyepata asome tu kwa haraka. Yakobo 5:17. Yakobo 5 mstari wa 17. Soma pale. Yakobo 5:17. Ikiwa mtu atapata hapo asome kwa haraka.
Neno la Bwana linasema,
Biblia inasema,
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
hebu rudia vizuri, soma vizuri, isikike vizuri. Aha.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na nani? Na sisi. Yaani kama una hali ya kujaribiwa, Eliya pia alijaribiwa. Kama una hali ya kukata tamaa, Eliya alikuwa na chembe chembe za kukata tamaa. Alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Endelea.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Akaomba kwa bidii mvua isifanye nini?
Isinyeshe.
Alafu
Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
inatosha. Na mvua ikaacha kunyesha muda wa miaka 3 na miezi mingapi? Jamani, miezi mingapi?
6.
6. Ni kwa maombi pekee. Maombi pekee ambayo hata wewe jioni ya leo ukiomba, Bwana anaweza kubadilisha mambo. Eliya alipoomba kwa bidii, Bwana, kwa neno lako mvua isinyeshe kwa miaka 3 na nusu, haikuonekana hata umande, kwa sababu ya ombi la mtu mmoja. Ndio maana unaposoma kisa hiki, huyu anaitwa Yezebeli na Ahabu wakamtafuta Eliya, kwa nini umetaabisha watu wa Mungu? Maana ombi lako limefunga mbingu. Jioni ya leo Biblia inasema lolote mtakalofunga duniani limefungwa na wapi? Lolote mtakalofungua duniani limefunguliwa na wapi? Chochote utakachoomba kwa imani jioni ya leo, Bwana yuko tayari kujibu. Sasa Bwana anataka nini kwetu leo tunapohitimisha? Waebrania sura ya 10 mstari wa 37 na 38. Pastor, tusaidie kusoma hapo. Waebrania sura ile ya 10 mstari ule wa 37 na 38.
Waebrania 10.
Mstari wa 37 na 38.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana,
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana,
yeye ajaye atakuja,
yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
wala hatakawia.
Subiri kidogo. Anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo, kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Watu wa magadirisho, Mungu tunaenda kumuomba jioni ya leo, hatakawia, atakuja kwa wakati. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakawii, yeye hachelewi, anajibu kwa wakati. 38 soma.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye.
naye akisitasita, roho yangu ina furaha naye. 39.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Bali Bwana asifiwe sana. Hilo ndilo neno la Bwana kwa ajili yetu sote, ya kwamba mwenye haki wa Bwana ataishi kwa imani, akisitasita roho yake Bwana haina furaha naye. Maana yake ni nini? Tunapoomba maombi ya kukatakata, kuna wakati unasema nitaomba sana saa 8 usiku, lakini baada ya mwezi yale maombi hayaendelei. Nitaomba sana wakati wa asubuhi, lakini yale maombi sasa hayaendelei. Bwana anasema roho yake haina furaha na mtu anayeweka vituo vituo. Anataka mtu atakayeomba kwa imani, kwa bidii. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa bidii mzee, kwa bidii. Bwana anataka kushikilia, tushikilie maombi kwa bidii. Anasema akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Naomba nimalizie na hili jioni ya leo. Roho ya Ninapozungumzia habari ya fungu hili nasema tunapoomba, sasa tunapoenda kwenye maombi, maana jioni ya leo pia tutaenda kwenye maombi. Tunapoenda kwenye maombi, anasema malaika wanashuka kwa wingi. Mahali ambapo upo wanashuka kwa wingi. Alafu wanashuka wakiwa wamebeba zawadi mikononi mwao. Maana kila mmoja hapa mbinguni ana sanduku lake, mahali ambapo Mungu amehifadhi mahitaji yetu yote. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ina maana gani? Tangu ulipozaliwa Mungu anajua mpaka utakapofika mwisho wa dunia hii, anajua kila kitu utakachokihitaji. Kila kitu amekiweka katika madirisha, katika malango, katika hazina ya mbinguni. Anachotaka ni wewe uombe akupe kila kimoja baada ya kingine. Haleluya. Kwa hivyo malaika wanaenda kwenye hazina yako. Wanasema yule baba, yule mama, hatujui ataomba kitu gani. Tubebe vitu vyote vilivyo kwenye hazina yake. Akiomba uchumi, uchumi tumpe. Akiomba afya, afya tumpe. Wanasubiri ukiwa unaomba, na wanachosubiri ni imani yako. Unapoomba na kusema amina, ombi lako linapimwa, limekuwa na imani kiasi gani. Wanapoitafuta imani na kuikosa, anasema wanakunja mbawa zao. Na wanapokunja mbawa zao wanasema, kwa nini yule mama magadirisho amemkosea Mungu heshima? Unasikia neno eh? Eti kuomba pasipo imani ni kumkosea Mungu nini? Jamani, kumkosea Mungu nini? Ni kumkosea Mungu heshima. Kuomba eti amekupa nafasi, yuko mbele yako kwa imani, alafu unaomba pasipo imani, anasema ni kumkosea Mungu heshima. Maana umemwambia njoo uwe pamoja nami kwenye sala yangu, anakuja na utukufu wake wote, alafu unaomba pasipo imani, ni kumkosea Mungu heshima. Anasema wanapoondoka mbinguni wamekunja mbawa zao, wanasemezana, je, huyu mama hajasoma kwenye Biblia ya kwamba ndiye Mungu aliyewaokoa vijana watatu katikati ya moto? Jioni ya leo, imani na imani pekee. Jioni ya leo najua tumekuja na mizigo mbalimbali na nasikia moyoni kuomba kwa ajili ya mtu fulani jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa una mambo mengi, maana wengine wanasema nina mambo mengi kama mlima. Jioni ya leo Bwana ananipa wito wa kukuambia umpelekee jambo hili zito, jambo zito liwe ushuhuda kwenye maisha yako. Jambo moja zito zito ambalo litakuwa ni ushuhuda wa ibada ya jioni ya leo ya kwamba nilipomwamini Mungu kwa dakika moja, jambo moja alibadilisha. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo nataka nitoe wito kwa kila anayesema niko tayari kwenda mahali Yesu alipo, niko tayari kusogea mahali ambapo Yesu ananiita niende, ili nisikie kile atakachoniambia na kunifanyia. Ikiwa ndilo ombi lako na ndio shauku yako, waweza kusimama pamoja nami jioni ya leo tunaposogea miguuni pa Yesu kwa imani. Bwana anataka wanaume na wanawake, vijana na watoto tulioko hapa, tusogee miguuni pake kwa imani. Tunapoimba ule wimbo wa yote namtolea Yesu, yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake, namtolea Yesu, namtolea Yesu moyo wangu, namtolea familia yangu, namtolea kila kilicho katika sehemu ya maisha yangu, maana yeye yu aweza yote. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake. Naweza kupiga hatua mbele, tuje tuombe pamoja hapa. Meutwa na upendo
Kwa hiyo najitoa yote kwa
Yesu,
yote kwa Yesu.
Ushinda Yesu natoa. Tunapokwenda katika maombi, najua una jambo lako, lakini sisi ni mawakala wa kubeba shida za watu. Kuna mtu fulani yawezekana umemwacha nyumbani, ana changamoto, na jioni ya leo angetamani kusikia wito kama huu, na yumkini angejitoa kwa kukimbia ya kwamba pengine ndio wakati wangu wa Bwana kujibu ombi langu. Ikiwa kuna shida ya mtu unayefahamu, unaweza kuisema tunapoenda.
Ile ya kwako utamweleza Bwana, lakini ile ambayo unajua kuna mtu fulani kwa ajili ya ombi la jioni ya leo anamhitaji naye Bwana mahali alipo, mtu fulani. Karibu.
Mimi maombi ambayo ninaweza
Mtu mwingine,
Kuna ndugu mwingine ambaye na yeye ana changamoto na Mungu amponye sana. Alikuwa anatuomba kwamba Mungu amsaidie.
Mungu amina. Kuna mtu mwingine? Nani? Mama Bella yuko. Amina. Bwana amponye afya. Kuna mtu mwingine? Watu wana shida katika ndoa zao, unaweza kutaja. Tuombee familia ya mtu fulani. Watu wanapita kwenye dhiki za ugumu wa uchumi, tuwataje. Nimejifunza unapowaombea watu wengine, Bwana anajibu maombi yako pia. Haleluya. Maana ombi la kumwombea mtu mwingine linaonyesha hali ya kutokuwa na ubinafsi. Haleluya. Kwa hiyo usiogope kuwataja watu, usiogope kutaja maombi ya watu. Na mimi jioni ya leo nitaomba, wala sitaogopa, nitaomba kwa imani kwa ajili yao, maana Bwana atawapa kukiri kwa midomo yenu ya kwamba tulipotaja maombi yao wamesimama madhabahuni na kusema Bwana alinitendea. Haleluya. Isikie kuwa sababu ya mtu fulani akisimama hapa mbele na kushuhudia ya kwamba nimekuwa sehemu ya kumwombea. Haleluya. Na basi baada ya kusema
Mimi simfahamu ila mchungaji wa mtaa alikuwa amesema wangekuja leo hapa kanisani kuombewa.
okay.
Kuna mgonjwa mmoja amesema kila akipiga operation ana uvimbe, akipiga x-ray inaonyesha ana uvimbe, ila alipiga operation na akapungua uvimbe, na ashapigiwa kama mara mbili. Kwa alikuwa amesema angekuja leo kwenye maombi ya kuombewa, lakini nadhani hata kama hawajaja tuwaombee.
Amina. Jamani, tunapita kwenye vita. Na hicho anachokisema mimi mzee wa kanisa, wiki mbili zilizopita mama mmoja alinipigia pale Moshi akiwa hawezi, ameenda kupimwa, anaambiwa hana tatizo, lakini yeye tumbo linamsumbua na hawezi kutembea, anaufuata mguu kwa sababu anasikia maumivu makali tumboni. Pelekwa pale Mawenzi, haonekani shida. Pelekwa KCMC, haonekani shida. Kasema basi watumishi, naombeni mnisaidie kuomba pamoja nami. Nikawa naye na program kila siku saa 8, naomba pamoja naye mara tatu kwa siku, saa 8 usiku, saa 6 mchana na saa 12 jioni. Juzi akanipigia simu, ameenda kupimwa, ule uvimbe ni kweli hauonekani, lakini na yeye ana uwezo wa kutembea bila kufuata mguu tena. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Asema mchungaji, sifuati tena mguu, ninafanya kazi zangu, sioni tena shida. Jioni ya leo nataka niwaambie, Mungu anapojaribiwa kwa imani anafanya yale ambayo mwanadamu hawezi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye maombi. Piga magoti kwa imani. Nakutia moyo rafiki yangu. Ni katika saa hii mtu fulani aliondoka na ushuhuda alipopiga magoti kwa imani. Tupige magoti tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mwema, Mungu wa rehema na neema, jina lako litukuzwe sana. Jioni ya leo tumekuja mbele zako, wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo. Tunakushukuru kutupa nafasi ya kuwepo nywani mwako. Asante kwa sababu uko pamoja nasi, na asante kwa sababu ya kuchagua kanisa hili tena kuwa madhabahu ya watoto wako kutafuta uso wako. Wewe umesema mtakwenda na kuniomba, mtaniita nami nitawasikiliza. Tena ukasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ahadi zako Bwana ni amini na kweli. Tumekuja mbele zako tukiwa tumebeba mizigo kwa ajili yetu, mizigo kwa ajili ya ndugu zetu, mizigo kwa ajili ya wake zetu, mizigo kwa ajili ya waume zetu, mizigo kwa ajili ya watoto wetu, mizigo kwa ajili ya biashara zetu, mizigo kwa ajili ya maisha yetu, mizigo kwa ajili ya kazi yako. Ninaomba Bwana jioni ya leo, wewe usikiaye maombi, mbingu na zifunguke jioni ya Ninaomba Bwana unaposhuka katikati yetu, ruhusu ya kwamba kila mmoja apokee kipawa cha utakaso, kila mmoja neema yako imtembelee, tusafishwe, mavazi yetu yaliyochafuka yakawe meupe kama ilivyo theluji. Jioni ya leo, baada ya kutusamehe, ruhusu tunapoleta maombi yetu yale yaliyotajwa na yale ambayo watoto wako wanaendelea kuyamimina sasa, kama Hana alivyomimina maombi yake na katikati ya maombi ukasikia maombi yake. Ninaomba Bwana, wanaume walioko hapa, akina mama walioko hapa, wanapomimina mioyo yao kwako, wanapomimina maombi yao kwako, ninaomba Bwana, mahali palipoinuka pakasawazishwe, mahali palipobomoka pakajengwe, mahali ambapo pamekuwa na kazi za ibilisi, mahali hapo kazi hizo zikasambaratishwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana jioni ya leo kwa ajili ya shughuli za watu wako, kwa ajili ya uchumi wao, kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya kazi zao, ninaomba jioni ya leo ijulikane ya kwamba kuna Mungu mbinguni kwa ajili ya watu wake. Nenda ukafungue madirisha mbinguni, watu wako wabarikiwe kiasi cha kusindiliwa na kusukwasukwa, watu waje mbele zako na shuhuda na sadaka za shukurani, maana umewatendea. Jioni ya leo, wengine wako hapa ni wagonjwa, wengine wako hapa hawawezi, wengine hata sasa wanaomba, lakini wanakumbuka mambo walioyaacha nyumbani, mambo yanayoendelea katika maisha yao, wakijiuliza, je, ni kweli hili Bwana anaweza kuingilia kati? Ndiyo, anaweza kuingilia kati. Nenda kalete mwanga mahali penye giza. Mchana wa leo, Mungu wetu, wale waliotajwa sehemu kubwa ni wagonjwa, wengine wanahitaji kuongezewa damu. Nimetoa ushuhuda ya kwamba tulipoomba kwa ajili ya Mama Esther kule Moshi, ulimtendea na sasa anatembea kwa furaha ya kwamba Bwana umemtendea. Yupo ambaye hawezi tena jioni ya leo. Bwana, ninaomba kwa imani katika saa hii, pale alipo mgonjwa na apokee muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nenda ukaponye tangu utosi mpaka unyayo, watu wako watakasike. Na jioni ya leo watu wako watakumbuke ya kwamba ni katika saa hii wagonjwa waliponywa. Maana wagonjwa watasema ni Jumatano saa 12 kasoro nilihisi badiliko moyoni mwangu, nilihisi badiliko kwenye mwili wangu. Watu wako wakakumbuke ya kwamba ni kwa sababu waliomba kwa imani. Jioni ya leo hawa mama na kina baba waliofika hapa unawajua vema, hata siwajui kuliko unavyowajua wewe. Ninaomba rehema zako ziwe nyingi kwao. Yumkini wakaomba kwa imani iliyo ndogo, ongeza imani zao ili Bwana wapate sawasawa na wingi wa fadhili zako. Lakini jioni ya leo Bwana, nikushukuru kwa ajili ya kanisa hili kwa ujumla. Bariki viongozi wa kanisa hili, bariki washiriki wote, mbariki mchungaji, mipango ya kanisa hili ikiwa ni ya injili, ikiwa ni ya kazi mbalimbali, fungua milango watu wako wafanikiwe. Na kwa kuwa umesema Bwana, kama watumishi wangu mkisimama mbele ya madhabahu, tamkeni baraka, maana baraka hizi zitaambatana pamoja na watu wangu. Jioni ya leo kama mtumishi wako ninaenda kutamka baraka kwa watu wa Magadirisho. Watu wa Magadirisho jioni ya leo, Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awainulie nuru uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Bwana awabariki mjini, Bwana awabariki mashambani. Bwana awafanye kuwa vichwa na wala si mikia. Bwana awafanye kuwa watu wa kukopesha, si watu wa kukopa. Bwana awafanye kuwa watu hodari wenye nguvu katika mataifa. Bwana abariki familia zenu. Bwana abariki watoto wenu. Bwana abariki watoto wa watoto wenu. Bwana abariki vizazi vyenu tangu sasa na hata milele. Kila aaminie katika saa hii na apokee kwa imani, na wote tuseme amina.
Amina.